Bewisa TV, live the future. Magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa miongoni mwa hatari kubwa zinazokabili wanadamu. Magonjwa yasiyoambukiza kama vile presha, magonjwa ya moyo, changamoto za figo, kisukari na magonjwa mengine kama kiharusi yamekuwa yakiandama maelfu ya watu duniani na kusababisha vifo vya wapendwa wetu. Bewisa TV kwa kushirikiana na Dr. Ilona Kileo tumekuletea somo hili maalum kabisa ili kutoa elimu na tahadhari na hatua za kuchukua ili tuepukane na magonjwa kama haya. Dr. Ilona anaanza kwa kuelezea namna moyo unavyofanya kazi pamoja na mishipa ya damu na ni nini ambacho kinatokea mpaka mtu anapatwa na changamoto mfano wa presha ya damu, hasa presha ya kupanda au presha ya juu. Anaelezea jinsi ambavyo mishipa inafanya kazi kutoka katika maeneo mbalimbali ya mwili na kuleta damu mpaka kwenye moyo, na hatimaye moyo husukuma damu hiyo kuelekea kwenye mapafu, na mapafu nayo hurudisha damu ile kwenye moyo. Moyo nao husukuma damu yenye oksijeni katika maeneo mbalimbali ya mwili, na ndipo tunapopata nguvu ya kufanya kazi na kufanya mambo mengine. Lakini kama mishipa yetu ya damu ikiwa na changamoto, hususan changamoto ya kujaa mafuta, basi ndipo tunapopatwa na changamoto ya shinikizo la juu la damu ambalo linaweza kusababisha hata mishipa kupasuka, hususan maeneo kama ya ubongo, na kupelekea changamoto ya kiharusi. Dr. Ilona anaeleza mambo mbalimbali ambayo tunaweza kujifunza na yakatusaidia katika kuishi maisha marefu na tukaweza kufanya kazi ya kumtumikia Mungu na kumsifu hapa duniani, na hatimaye utukufu wa Mungu ukaenea.
Unakuta ubongo umesambaa damu. Yaani ni kitendo cha hakiwezi kuchukua zaidi ya masaa 4 mpaka 8, huyu mtu anakuwa amefariki. Kama ile damu iliyomwagika katika ubongo ni asilimia zaidi ya 30 mpaka 45.
Ninakuacha na Dr. Ilona Kileo.
Ni mara nyingi mgonjwa huyu anapoteza maisha. Lakini pili, kiharusi kwa sababu ni mojawapo ya sababu zinazosababisha vifo vingi. Katika hatari pia nyingine ya kuwa na shinikizo la damu ni moyo kushindwa kufanya kazi vizuri au moyo kutanuka, kwa sababu muda mwingi pressure inakuwa ipo juu na moyo unafanya kazi kupita kiasi. Jinsi ambavyo tumeongea, moyo unachukua damu kutoka senta ya mwili kupeleka sehemu tofauti za mwili, lakini wakati mishipa yako ina changamoto, damu inabidi isambazwe kwa shida kufika kwenye sehemu tofauti za mwili. Kwa hiyo damu inapoenda sehemu za tofauti za mwili kwa shida, moyo unafanya kazi kupita kiasi. Moyo unapofanya kazi kupita kiasi, maana yake tunapata ile changamoto ya moyo kutanuka au vyumba kutanuka au moyo kuwa mkubwa. Naamini kuna watu tunaweza tukawa tumeshafika katika vituo vya afya tukaambiwa tuna moyo mkubwa. Lakini pia mishipa ya damu pia inaweza ikaharibika, na mishipa ya damu kuharibika inaweza kapelekea changamoto kwenye figo. Figo zinaweza kuanza kushindwa kufanya kazi. Tunajua jinsi ambavyo tuna wagonjwa wengi sasa hivi wa dialysis. Sababu mojawapo ni magonjwa ya pressure. Sukari ni sababu, lakini magonjwa ya pressure ni sababu, kwa sababu figo inatakiwa ipate damu kwa asilimia 75 ya mzunguko wako wa damu kila siku. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto kwenye mishipa, damu haifiki vizuri kwenye figo. Damu ikishindwa kufika vizuri kwenye figo, kwa hiyo figo yenyewe inashindwa kufanya ule uchujaji na kazi zake za kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata changamoto hiyo. Kwa hiyo kwa kujua hizo dalili au changamoto ambazo zinatokana na pressure, ndio maana tunaona sasa tunapata wagonjwa wengi wanafika wana magonjwa ya moyo, wana kiharusi, lakini wana magonjwa ya figo. Dialysis pale Muhimbili sasa hivi ni watu 200 kwa siku. Ukienda Mloganzila watu mpaka 45 kwa siku wanaenda kwa ajili ya session za dialysis. Kwa nini? Ni kwa sababu ya magonjwa yasiyoambukiza hayana dalili, tunagunduliwa katika dakika za mwisho, lakini tunafika katika hatua tayari figo zimeshapata changamoto. Tunafika katika hatua tayari moyo umeshapata changamoto. Kwa hiyo kwa nini tunajifunza? Ni kwa sababu matokeo ya magonjwa yasiyoambukiza yana madhara makubwa, lakini pia ni gharama kuyatibu. Saiko moja kwa pale Muhimbili sasa hivi sio chini ya kati ya 150,000 mpaka 300,000. Inategemea na labda unatumia bima au utumii.
Lakini ni hapo, na mtu anaweza akahitajika kwenda mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ukitaka kumhudumia huyu mgonjwa mmoja kwa mwaka mmoja utahitaji kiasi gani cha fedha. Kwa hiyo tunapata hii elimu ili tuijue, lakini pia tuwashirikishe na wengine ambao hawapo hapa ili tuweze kuchukua tahadhari za kujikinga. Amina. Hapa nimejaribu kuainisha dalili, lakini mwanzoni nimesema wagonjwa wengi ambao wana magonjwa yasiyoambukiza hawana dalili, asilimia kubwa. Ukiona umekuwa na dalili tayari umeshafikia katika hali ya hatari. Lakini wachache wao wanaweza wakabahatika kuona, kusikia, yani kuhisi, mbona kichwa kinaniuma, ngoja niende nikacheki. Na wengi wetu tukiumwa na kichwa tunakimbia kucheki nini? Malaria, si ndio? Au tunahisi tumechoka, tunakunywa panado, tunalala. Lakini kumbe kuna issue. Kwa hiyo dalili ambazo zinaweza zikaambatana sasa na shinikizo la juu la damu ni pamoja na kuumwa na kichwa mara kwa mara, kutokuona vizuri, kizunguzungu, mapigo ya moyo kwenda haraka au kupiga kwa nguvu. Lakini kuna watu wanakuwa na dalili ya kutoka na damu puani, maumivu ya kifua au kupumua kwa shida, lakini pia uchovu wa mara kwa mara. Ili kugundua sasa kama una shinikizo la damu ni lazima ufike katika kituo cha afya uweze kupima presha yako, au kama una mashine nyumbani unaweza ukaitumia. Lakini pia ni vyema ukiona dalili hizi utafute msaada wa afya ili tusifike kule ambako tusingetamani kufika. Sasa nini kinaweza kikasababisha shinikizo la juu la damu? Mara nyingi ya magonjwa tunasema hayana kisababishi ambacho ni cha direct. Yaani kama unavyosema malaria inasababishwa na kung'atwa na mbu, na mdudu anayesababisha malaria labda ni Plasmodium falciparum. Ukija kuongelea swala la shinikizo la juu la damu halina kisababishi cha moja kwa moja, ila kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa ni mojawapo ya vitu vinavyochangia tatizo hili la shinikizo la damu kuwa juu. Kwa hiyo mojawapo ya mambo ambayo yanaweza kachangia ni mtindo wa maisha wa kula chumvi ya kupita kiasi, lakini unywaji wa pombe kupita kiasi, lakini utumiaji wa tumbaku na bidhaa zake kwa kupitiliza. Hapo kwenye chumvi tunashauriwa tusitumie chumvi ambayo ni ile ya kuongeza, tupikie kwenye chakula, lakini at least kijiko cha chai kwa mtu mmoja kwa siku, yani like asubuhi kijiko cha chai kinaweza kikawekwa kwenye ule mlo unaotumika pale kwenye familia, au mchana unafanya ile ratio. Lakini tusiongeze chumvi mezani, lakini tusiweke chumvi mpaka ikapitiliza. Unavyoila unaisikia kabisa ile ni chumvi iliyopitiliza. Ila nini kinatokea unapoweka chumvi nyingi? Sasa damu yako inakuwa na chumvi nyingi. Damu yako inapokuwa na chumvi nyingi, maji hayawezi kutolewa vizuri mwilini. Maji yasipotolewa vya kutosha mwilini, yanakusanyika katika mishipa, na yakikusanyika kwenye mishipa, maana yake kwenye mzunguko wako kunakuwa na maji mengi yanaweza kupelekea hiyo pressure kuwa juu. Kadhalika utumiaji wa tumbaku unaleta madhara kwenye mishipa ya damu. Mishipa ile inashindwa kutanuka vya kutosha na kuruhusu damu ile kupita, kwa sababu damu inapita kwenye mishipa kama vile bomba la maji linavyopitisha. Kwa hiyo unapoibana ile mishipa kwa kutumia vitu kama tumbaku, maana yake damu ile itapita kwa kubanwa. Ikipita kwa kubanwa, ukija kupima pressure tayari unaambiwa pressure iko juu. Lakini kuna mambo mengine yanaweza kuchangia, kwa mfano msongo wa mawazo kwa watu ambao tuko katika mazingira ya pressure kubwa au tuna mambo mengi ambayo yanatuzonga, tunashindwa kuwa na afya njema ya akili, tunaweza kuingia kwenye tatizo la shinikizo la juu la damu. Lakini kuwa na umri mkubwa, miaka 60 na kuendelea, hii pia inahusisha mishipa yetu ya damu, ile uwezo wake wa kutanuka inapungua. Uwezo wa kutanuka ukipungua, pia pressure ile haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya factor, umri mkubwa. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa tukishafika miaka 40, 45 tuanze tukuwa tunafanya mazoea ya kujipima ili tujue tuna hali gani na tuchukue tahadhari.
Lakini historia ya shinikizo la damu katika familia inaweza ikawa mojawapo ya vitu vinavyochangia. Uzito mkubwa kupita kiasi, jana tuliongea tukasema kabisa tunatakiwa tujue uzito wetu. Urefu wako ukiwa ni 180 na unachukua 180 unatoa 100, ile 80 iliyobakia pale ndio uzito wako unaopaswa kuwepo. Kwa hiyo kama una kilo 95 na wewe una urefu wa 180, maana yake umezidisha kilo 15 ambazo unatakiwa uzipunguze ili tusiwe na unene mkubwa. Na huu unene mkubwa unaleta shida vipi kwenye kuwa na pressure au kuwa na shinikizo la juu la damu? Ni kuwa na unene mkubwa maana yake umekuwa na mafuta mengi. Ukiwa na mafuta mengi yanaingia kwenye mishipa. Yakiingia kwenye mishipa yanaziba uwezo wa damu kupita. Kwa hiyo ile bomba la kupitishia damu linakuwa lembamba, damu inapita kwa shida. Kwa hiyo tayari tumeshaingia kwenye changamoto ya pressure. Kwa hiyo tunavyosisitizwa tuwe na uzito ambao ni mzuri ni muhimu sana, kwa sababu tunapunguza changamoto. Uzito mkubwa hata kuja kufuatilia tutakapojifunza kuhusu kisukari, na wenyewe pia unaleta changamoto hiyo ya kusababisha seli zishindwe kufanya kupokea insulin na insulin ishindwe kufanya kazi yake, hatimaye tunaingia kwenye changamoto ya kisukari kwa sababu ya uzito mkubwa. Lakini pia kutokushughulisha mwili, jana pia tuliongea hili. Mwili ni muhimu upate mazoezi zaidi ya dakika 30 kama unaweza, lakini tunashauriwa dakika 30 kila siku tujitahidi. Ukishindwa kabisa basi fanya hata angalau mara 3 kwa wiki ili mwili uweze kupata nafasi ya kuruhusu afya ya mishipa, lakini pia afya ya akili. Kwa hiyo mazoezi yanatusaidia kwanza afya ya akili, tunaweza kupata nafasi ya kutafakari vizuri na ubongo wetu unafanya kazi vizuri. Lakini pia ukifanya mazoezi, faida nyingine ndio mishipa yako ya damu inapitisha damu kwa urahisi, lakini pia inapata nafasi ya kutanuka, ile elasticity tunasema inaongezeka kwa mtu ambaye anafanya mazoezi, tofauti na mtu anayekaa pamoja. Lakini unapofanya mazoezi unaunguza mafuta kwenye mwili. Unavyounguza mafuta, maana yake unaondoa uwezekano wa mafuta kujirundika na uwezekano wa mishipa yako kubana, kushindwa kupitisha damu. Na mazoezi hayo yanakukinga pia na magonjwa kama saratani, lakini mazoezi hayo yanakukinga na magonjwa kama kisukari. Kwa hiyo tutafute namna ambavyo tunaweza tukafanya mazoezi. Mazoezi yanaweza yakawa ya kutembea kwa sisi ambao tayari bado tumeshakuwa watu wazima sana, hatuwezi kukimbia. Lakini mazoezi yanaweza yakawa ya kukimbia kwa wale ambao bado tuna uwezo wa kukimbia, lakini ya kuruka ambao hatuna uzito mkubwa sana, kwa sababu pia ukiruka kama una uzito mkubwa sana unaweza ukaleta changamoto kwenye nini? Kwenye joints, kwenye pingili za magoti au kwenye miguu kabisa. Ila zoezi ni zoezi lolote litakaloweza kufanya utokwe na jasho. Kama unatokwa na jasho, maana yake umeshafanya zoezi, na hiyo sasa inakusaidia katika kukukinga nayo magonjwa ambayo nimeshayataja hapo. Lakini pia faida kubwa nyingine, umejikinga na magonjwa lakini hujatumia gharama. Kuhusu kwenda kuanza kufanya dialysis, tumeshaona gharama yake, lakini tunajua gharama ya kusema tunatibu magonjwa ya moyo ni gharama kubwa sana. Lakini vipi kuhusu tunaanza kutibu magonjwa ya saratani? Gharama ni kubwa, ila ukitumia sasa mazoezi, ulaji bora, lakini pia kuhakikisha unafuata zile taratibu za kiafya, unapunguza hatari ya kuingia kwenye magonjwa, lakini pia hauko kwenye hatari ya kutumia gharama kubwa. Ile gharama ambayo ungeitumia kule sasa utaiingiza kwenye matumizi yako mengine ya kuweza kuisaidia familia. Kwa hiyo hiyo ni tulikuwa tunaangalia visababishi vya shinikizo la damu, lakini jinsi gani ambavyo tunaweza pia kujikinga. Hapo alikuwa anaelezea kuhusiana na ugonjwa wa kisukari na shinikizo la juu la damu yana uhusiano mkubwa na wa karibu. Wanasema tuwaga tuna lugha tunasema sukari na shinikizo la damu ni kaka na dada. Yaani sukari, pressure ikianza inamuita na sukari. Ni kwa sababu kuna uhusiano wa kisayansi kabisa wa shinikizo la damu Na kisukari. Kwanza zile factors ambazo zinasababisha kisukari ndio zile zile ziko kwenye shinikizo la damu. Huyu mtu utamkuta ni mnene, kwa hiyo ana mafuta mengi, seli zinashindwa kukubali insulin, lakini mishipa imebana. Tayari ana pressure, lakini na sukari na yenyewe imesogea karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunawezaje sasa kuzuia? Nimeshaongea hapo nyuma mambo machache ambayo yanaweza yakasaidia kuzuia shinikizo la juu la damu. Lakini pamoja na hayo tumeongea kuhusu kupunguza chumvi. Tumesema kijiko cha chai at least kwa mtu mmoja kwa kila siku. Lakini kuepuka kunywa pombe. Pombe hii itakuletea madhara mpaka kwenye figo, mpaka kwenye ini, mpaka kwenye mishipa ya damu. Yaani kama unaweza kuacha ni bora tu ukaacha. Lakini shinikizo sababisho lingine ambalo tumeshaliongelea sana ni kushughulisha mwili kila siku na at least nusu saa au zile hatua 1000, na faida zake tumeshaziona. Lakini kuepuka uzito mkubwa au unene uliopitiliza, na hii tumeongea sana tokea jana. Lakini pia kuepuka matumizi ya tumbaku, ambapo hapo nyuma pia nimeshaongelea sana. Lakini pia kula matunda na mboga mboga kila siku katika mpango wetu wa chakula. Hii mboga mboga na matunda ni mojawapo ya tiba lishe ambayo inatusaidia sana katika kuzuia magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo saratani, ikiwemo kisukari, lakini ikiwemo pressure. Ukiala vizuri utapunguza hizo changamoto, lakini pia faida, utaongeza damu, utaongeza kinga ya mwili kwa sababu kwenye matunda kuna vitamins, lakini kwenye mboga kuna kitu kinaitwa mboga za majani hizi, kuna kitu kinasaidia sasa mishipa ile kulegea au kuweza kutanuka. Kwa hiyo ile inaongeza uwezo wa damu kupita vizuri kwenye mishipa, lakini inapunguza sasa hatari ya kuingia kwenye pressure. Kwa hiyo haya ya matembele ambayo tunaona sasa sio chakula kizuri. Sisi tunaoga tunahesabu kwamba nyama ndio tumekula vizuri, kuku tumekula vizuri, maini tumekula vizuri, si ndio tunavyohesabu hivyo? Ukila matembele unaonekana wewe ni wa hali ya chini. Sasa matembele ndio chakula bora kwa maana ya kutukinga na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo kwa mtu anayeweza kula mboga za majani kila siku, huyu mtu ana afya bora sana na anaweza kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Na kubwa kabisa, unajikinga na saratani, hasa hasa saratani ya utumbo. Tukienda Ocean Road sasa hivi hali sio nzuri. Magonjwa yasiyoambukiza ambayo ni saratani ipo juu. Ni kwa nini? Mambo haya hatuyaweki kwenye mtindo wetu wa maisha wa kila siku. Nikitaka tu kuuliza kwa ukweli kabisa, kwa wiki iliyopita nani amekula mboga za majani kuanzia Jumatatu hadi jana Jumapili? Anyoshe mkono. Hongera sana. Lakini unaweza ukaona ni asilimia, tunaweza kusema ni 20% au 25% kwa walionyoosha mkono, kama kweli wamenyoosha kwa ukweli. Kuanzia Jumatatu hadi jana Jumapili, kila mlo wako una mboga za majani. Walionyoosha ni chini ya 50%. Kwa hiyo sasa kutokea somo hili tukaone kwamba kula zile tembele sio maisha duni, ndio maisha ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo saratani, ikiwepo kisukari, lakini ikiwepo pressure. Na ile mboga ya majani nimekwambia ina kimeng'enyo ambacho kinakusaidia namna ya kutanua mishipa, damu ipite vizuri. Lakini katika utumbo, afya ya utumbo, unapokuwa umekula mboga mboga, tunaita roughage, inasaidia jinsi ya kusafisha ule utumbo wako na kutoa uchafu, kwa sababu ukila bila kuwa na hizo roughage, utoaji wa uchafu kwa njia ya choo haukamiliki. Lakini unapokuwa umeweka mboga mboga, maana yake ule uchafu ni rahisi kutoka, na ule uchafu maana yake ni sumu. Tunavouacha sasa, maana yake ndani ya utumbo kuna bakia mabaki, na yale mabaki ambayo ni sumu ndio inakuja kutengenezea baadaye mambo ya kansa za utumbo. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa elimu hii, tuendelee kuitumia. Na mboga hizo za majani kwenye kisukari zinafanya vizuri, zinafanya vizuri sana. Mtakubaliana na mimi ambao labda tayari mnatumia na mnaona matokeo. Kwa hiyo nilikuwa na stress hapo kwenye swala la ulaji wa mboga za majani pamoja na matunda. Ingawaje kwenye matunda tutakuja kuangalia mtindo wa maisha kwa undani, Tutaongelea namna bora sasa ya kutumia pia matunda, kwa sababu najua kuna wengine matunda wanatengeneza juisi, lakini kisayansi bado juisi sio nzuri sana. Kuhusiana na kupunguza msongo wa mawazo, hii ni topiki kubwa ambayo nafikiri tutakuja kupata elimu ya afya, lakini nitake tu kuongea kidogo kuhusiana na kupunguza msongo wa mawazo. Ni namna wewe ya kujipanga, kucontrol au kuendesha maisha yako katika hali ambayo unayo, lakini pia jikubali kwamba mimi nimeweza kufanya mpaka hapa na ndio uwezo wangu, lakini yale ambayo nayatamani nayawekea malengo na natafuta namna ya kuyatekeleza kutokana na mpango uliopo ili kuepuka msongo wa mawazo. Kuna mambo ambayo kama umeyapanga alafu umeshindwa kuyatekeleza na unajua sababu, haiwezi kukuletea shida, si kweli? Lakini kama hujapanga vizuri, kuna vitu vinatokea unataka uvitekeleze kwa lazima na uwezo huo wa kutekeleza haupo. Utalala kweli usiku mzima, upo kitandani lakini upati usingizi, unawaza jambo lile, hivi lile gorofa nitafanyaje nilimalize? Lakini sasa mimi hapa nina uwezo wa kuwa na chumba kimoja, kweli naweza nikalazimisha kuwa na gorofa leo? Maana yake nitaanza sasa kufanya namna ambazo zisizofaa ili niweze kuwa na gorofa kama fulani, lakini ile gorofa sitaweza kuwa nalo. Matokeo yake nitakuwa na msongo wa mawazo, lakini nimeshajiingiza kwenye ugonjwa au magonjwa yasiyoambukiza. Naanza kutembea barabarani, naongea mwenyewe, naanza kuwa na hasira wakati wote. Yote hayo ni mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo tujaribu kuona namna gani ya kupanga mambo yetu na yale ambayo tunaweza kuyatekeleza kutokana na wakati wetu kwa wakati ule, tuyatekeleze katika utaratibu ambao tumejipangia ili kupunguza hatari ya kuwa na msongo wa mawazo. Amina. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni namna bora ya kuweza kujikinga na tusipate kiharusi au tusipate pressure inayozidi ikatuletea madhara. Ila katika masuala ya pressure au shinikizo la damu pia tunaiona hata kwa mama wajawazito wanaweza kupata pressure iliyozidi kipindi cha uzazi na wakapata kitu kinaitwa kifafa cha mimba. Ndio maana kila mama anapoenda kliniki tunaona anapimwa. Si kweli jamani, tuliokuwa tuko kwenye mikakati ya uzazi, sikuwa tunapimwa eh? Faida yake ni kwamba tujulikane mapema, tutibiwe. Lakini presha ile inapozidi hatuna namna ya kukwepa, tunabidi tuhakikishe tumefanyiwa utaratibu wa kuzalishwa ili tuweze kuitibu ile presha. Ile inatibiwa kwa kuzalishwa tu. Kwa hiyo wakati mama amepata changamoto hiyo, presha imeonekana imezidi, inaleta dalili za kifafa, basi mama huyo atatibiwa kwa njia ya kuhakikisha amejifungua, na akishajifungua kondo la nyuma tu likitolewa, mama huyo anaanza kuwa na presha ya kawaida. Kwa hiyo ni vizuri kujua hii elimu kwa sababu bado tuko kwenye jamii. Kama sasa hivi wewe haupo kwenye kuzalisha au kipindi cha uzazi, lakini una mwali utampokea pale, utakuwa unajua umeenda kliniki, wanakupima presha. Maana nimeambiwa presha ni vizuri ichunguzwe, inaweza ikasababisha kifafa cha mimba. Kwa hiyo unaona hapo tayari umeshakuwa na elimu na kuweza kusaidia. Sasa tatizo kubwa ambalo tuliliongelea pale mwanzo la kiharusi, nafikiri wengi tumeshaona hichi kitu au ni kama tumekisikia. Kiharusi kwa neno la kitaalamu tunaita stroke. Kwa hiyo mtu anapata kuparalyze aidha upande mmoja au pande zote mbili, au anapata kiharusi kile cha mishipa kupasuka ambayo damu imesambaa zaidi ya 70% kichwani. Hiyo mgonjwa anapoteza maisha kwa wakati mfupi. Lakini wagonjwa hawa sasa wanafikia hapo kwa sababu ile pressure imekuwa ni kubwa kupita kiasi. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa kuhakikisha tunafanya uchunguzi, lakini tunajua hali zetu za afya, lakini kama tunakuta tuna pressure, tukishauriwa matumizi ya dawa ni muhimu ili kufanyaje, kusema mimi huyu ana pressure kubwa, lakini tumeicontrol au tumeifungia kwenye kikopo, haiwezi kupanda kupita ile hali ambayo tunaitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo shinikizo la juu la damu linaloweza kusababisha kupasuka kwa mishipa, lakini mafuta mengi yanaweza kuganda kwenye mishipa ya damu na kuziba. Sio stroke zote zinasababisha damu kumwagika kwenye ubongo. Kuna stroke inaitwa ischemic Brain encephalopathy. Kwamba tu mishipa inatakiwa, damu inatakiwa ipite kwenye mshipa, lakini kuna kitu kimesababisha ikaziba, mshipa ule ukashindwa kupitisha damu katika lile eneo la kichwa au eneo la ubongo. Kwa ile eneo la ubongo halifikiwi na damu. Kwa hiyo ile sehemu ambayo haifikiwi na damu inakufa. Kwa hiyo ikifa, manake ile sehemu ambayo ina control, inafanyishwa kazi na ile eneo la ubongo inashindwa kufanya kazi. Wagonjwa hao wanakaa muda mrefu sana, lakini wako katika hali ya kutokujiweza, aidha upande mmoja wa mkono na mguu, lakini wengi wanafanyiwa mazoezi, wanapewa dawa, baadaye wanaweza kuanza kuendelea na maisha. So dalili hapo tunaona kabisa mtu anakuwa analemaa ghafla upande mmoja, aidha uso, kuanzia uso, mkono na mguu, mara nyingi ikiwa ni upande mmoja, lakini kuna wengine wanapata pande mbili, inategemea imempiga mara ngapi. Unaweza kukupiga mara ya kwanza ukapata upande mmoja, mara ya pili ukapata upande wa pili. Lakini pia kuchanganyikiwa, shida ya kuongea vizuri au kupoteza fahamu, lakini pia shida ya kuto kuona, inaweza ikawa jicho moja au pande zote mbili, shida ya kutembea, kizunguzungu, kuyumba, maumivu makali ya kichwa ya ghafla bila sababu. Hizo ni dalili za kiharusi. Na mgonjwa wa kiharusi anaonekana tu direct, yani unamuona. Tumeshaona wengine wanafanya kabisa mazoezi barabarani ya kuhakikisha ana improve. Lakini vitu vinavyoweza sasa kuongeza uwezekano wa kupata kiharusi ndio hiyo tulikuwa tunaongea, shinikizo la juu la damu, kuvuta sigara au magonjwa ya moyo, lakini ulaji usiofaa, kuwa na sukari nyingi, mafuta mengi na chumvi, lakini pia mazoezi hafifu, ugonjwa wa kisukari na shinikizo la juu la damu. Sasa kupunguza uwezekano wa kupata kiharusi ni mtindo wa maisha, mtindo wa maisha bora uletao afya bora. Lakini pia tupunguze chumvi, mafuta, sukari pamoja na pombe. Kwa ili kuepuka, tumeona tufanye mazoezi, tusiwe wanene, lakini tusitumie pombe, lakini tufanye uchunguzi wa afya mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini tumepata kitu, lakini naamini pia tutatendea kazi yale ambayo tunaona kabisa yako ndani ya uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu uliye hai, asante kwa neema yako ambayo Bwana umeituma kati yetu. Asante kwa ajili ya asubuhi nzuri ya baraka uliyoachilia nuru na maarifa yatokayo kwako kupitia mtumishi wako Dr. Kileo. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako isiyoisha usiku na mchana. Nakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana wamekusanyika mbele za uso wako. Ninayoombea maarifa haya yasitoke kwao, e Bwana, tuweze kuwa na utayari na uhimilivu kuacha mambo ambayo Bwana wa rehema inaweza kutuletea matatizo haya ambayo Mungu tumejifunza. Tumejifunza mambo mengi kwa wakati mmoja, hususani shinikizo la damu, tumejifunza juu ya kisukari, tumejifunza juu ya kiharusi, tumejifunza juu ya kifafa cha mimba, ambayo haya yote ni madhara ya ulaji mbaya, ni madhara ya kutokufanya mazoezi, ni madhara ya kutokuwa na mtindo mzuri wa maisha. Naye Bwana rehema ndio unasema kwamba unatufundisha ili tupate kupona, unatufundisha ili tupate kujua yale yote ambayo Bwana atupasa kufanya. Basi Mungu wa rehema, tujalie kuweza kuzihesabu siku zetu kwa kuyatenda yale yote ambayo Bwana umeyakusudia kwa wema na weledi utokao kwako mbinguni. Baba, gusa maisha yetu, e mfalme wa amani, na wale ambao tayari wameshapata madhara haya, e Bwana, ninawaombea asubuhi ya leo, kila mwenye changamoto ya shinikizo la damu, kila mwenye changamoto ya kiharusi, kila mwenye changamoto ya kisukari, kila ambaye Bwana rehema akipata ujauzito.